Hey, katika video hii nakufundisha jinsi ya kutengeneza kachumbari ambayo itakusaidia kupunguza uzito au kitambi. Kachumbari ni muhimu kwa kila mtu, aidha unataka kuongeza uzito au unataka kupunguza uzito, lakini katika kila kundi kuna namna yake ya kutengeneza ili uweze kupata mafanikio mazuri. Na unapokuwa unataka kupunguza uzito, utofauti mkubwa wa kachumbari ya nyingine ambayo ni ya kuongeza uzito, unapokuwa unafanya dressing. Nikisema dressing namaanisha ile unapokuwa unaongeza vitu vitu mwishoni, hautumii mafuta, yani usiweke mafuta labda kama ni ya olive oil au ni ya ufuta, mafuta yoyote ambayo unaweka kwenye dressing ya salad. Usiweke mafuta kama mafuta, ila unatakiwa kuweka chanzo cha mafuta ambacho kinakuwa katika hali ya uzima. Kwa mfano unaweza ukaweka parachichi kama ambavyo nitakuonyesha kwenye jinsi ya kutengeneza. Unaweza ukaweka karanga, unaweza ukaweka ufuta, unaweza ukaweka mbegu za alizeti, unaweza ukaweka karanga. Kwa mbegu kama hizo au namna ya vyanzo vya mafuta ni muhimu kwenye kachumbari, kwa sababu kuna baadhi ya virutubisho kama vitamini K, vitamini A, vitamini D, vitamini E kutoka kwenye vyakula kwenye hiyo kachumbari ambayo utaipata inahitaji mafuta ili iweze kusharabiwa vizuri na mwili. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa unatengeneza kachumbari usisahau kuweka vyanzo vya mafuta. Lakini usiweke mafuta yenyewe kama lengo lako ni kupunguza uzito au kupunguza kitambi, kwa sababu kachumbari ambayo tunaitengeneza tunakusudia iwe kama pre-lunch au iwe kama pre-dinner. Lengo la kuweka kama pre-lunch au pre-dinner kama ambavyo nimefundisha inasaidia kupunguza idadi ya calories ambazo zitaingia kwenye mwili wako kutoka kwenye chakula ambacho utakula. Lakini kama ukiweka mafuta ile haiwezi kufanya kazi kama haiwezi kuleta ile negative caloric effect, kwa maana ya kupunguza kiwango cha calories ambacho kitakuta kwenye chakula chako ambacho umekula. Kwa hiyo ni mada pana, lakini kwa ufupi unaweza ukaelewa kwa namna hiyo. Unatakiwa kula kulingana na uzito wako. Mtu mwenye uzito mkubwa sana anakula kachumbari nyingi zaidi, na mtu mwenye uzito kidogo anakula kidogo. Mahesabu yake yanakwenda kwamba unazidisha uzito wako mara 5, kwa hiyo unapata kiasi katika gram. Kwa mfano una kilo 50, ukizidisha mara 5 unapata 250. Kwa hiyo inakuwa ni 250 gram. Kwa maana kama una uzito mkubwa zaidi, labda una kilo 100, unazidisha mara 5 unapata 500. Kwa hiyo inakuwa ni 500 gram. Hicho ni kiwango cha chini ambacho unaweza ukatengeneza. Na kitu kingine, sio lazima uweke vipimo vile vile kama ambavyo nimefanya, kwa sababu mwingine unaweza ukawa unapenda labda unapenda nyanya zaidi, au unapenda karoti zaidi, au unapenda hoho zaidi. Weka kile ambacho unaweza ukakipenda zaidi katika mchanganyiko fulani ambao utakuvutia na utaweza kula zaidi. Kama una shida ya vidonda vya tumbo, unaweza ukaepuka kwanza hapo mwanzoni hizi mboga mboga ambazo ni nightshade family kama nyanya, ili zisikusumbue sana. Unaziepuka labda kwa wiki 3, wiki 4, alafu baada ya hapo unaweza ukazirejesha tena. Lakini pia usiogope kwamba kachumbari inasababisha typhoid. Typhoid inasababishwa na bakteria anaitwa Salmonella typhi na wala sio kwa sababu ya kachumbari. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa msafi katika maandalizi. Osha vizuri nyanya zako, osha vizuri mboga mboga, na wewe mwenyewe nawa vizuri ili kuepuka kuwa contaminated na hawa bakteria ambao wanaweza kusababishia homa ya typhoid. Lakini pia kachumbari haisababishi vidonda vya tumbo. Sababu za vidonda vya tumbo zinafahamika, ni mioto kwenye kuta za tumbo au kwa sababu ya maambukizi ya H. pylori, na wala sio kwa sababu ya kachumbari. Kachumbari usisingizie kabisa na vidonda vya tumbo, haina uhusiano. Lakini unaweza ukachukua tahadhari kwa kuepuka hizo nightshade ambazo zinaweza zika exacerbate hizo dalili za vidonda vya tumbo kwa muda, alafu baadaye naamini ukifanya kwa uaminifu hii program ya permanent weight loss kwa mwezi mmoja mpaka miezi miwili, vidonda vya tumbo pia vitakuwa vimeshapona. Unaweza ukarejesha zile mboga mboga ambazo ulikuwa unashindwa kuzila hapo mwanzo. Kwa hiyo twende moja kwa moja nikakuoneshe jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza saladi yako nzuri. Nikusisitize tu usitengeneze masaladi mabaya mabaya tu umekatakata kama vile umefyeka na fyekeo. Inakuwa sio nzuri. Tengeneza nzuri kama hii ambayo mke wangu ameitengeneza. Ni nzuri sana, utaipenda.
Na kama haujaangalia video nyingine ambayo nimeeleza jinsi ya kupangilia hivi vyakula kuanzia asubuhi, mchana na jioni, unaweza ukatazama kwenye video hii hapa, bonyeza hapa, angalia, au kwenye link kwenye description ili uweze kuangalia kama umeskip hiyo video ya kwanza. Mungu akubariki sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.